Siku ya leo tuko hapa makao makuu kwa ajili ya kutoa vyeti kwa ajili ya wahitimu wetu wa kwanza wa mafunzo ya maafisa usalama ndani ya ndege ambako wengi wanawafahamika kama cabin crew. Kwa hiyo hii ni graduation ya kwanza na tunapenda kushukuru sana Mamlaka ya Anga Tanzania na serikali kwa ujumla kwa sababu wao ndio wametuwezesha kupata zile certification ambazo tulizipata mwaka jana mwezi wa 12, na siku ya leo tunaanza kuona matunda ya ile kazi ya maandalizi ya hizi course. Tulianzisha hichi kituo kwa sababu tuliona kuna upungufu mkubwa sana wa wataalamu katika sekta ya anga. Hasa kwa kutumia uzoefu wetu na wataalamu wetu wa ndani, tukaona ni bora tuwe na kituo ambacho tutaweza kuwapa chance wa Tanzania wengi zaidi kushiriki katika sekta ya anga. Kwa hiyo nasi tunataka pia tuanzishe course mbalimbali katika mambo ya uhandisi ili vijana hao waweze kusoma hapa darasani na tutaweza kuweka attachment katika ile maintenance facility yetu ambapo watapata ujuzi zaidi kuweza kutumika katika sekta ya anga. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona tufanye yote haya kwa sababu tumeona dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu katika hii awamu ya 6 ambako amesisitiza sana sekta binafsi iweze kusukuma uchumi wa nchi. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba kama wadau katika sekta ya anga tuunge mkono serikali hasa hii awamu ya 6 ili kuwezesha Watanzania wengi zaidi kuweza kupata fursa. Lakini nafikiri katika ile dira ya taifa ya mpango wa miaka 5, nafikiri hata tumeona kwamba wanataka kutengeneza ajira zaidi ya milioni 1. Na kupitia haya mafunzo na watu wetu wakiwa na utaalamu zaidi, tutapunguza kuajiri wataalamu kutoka nje katika makampuni mbalimbali hapa Tanzania, na hivyo kuweza kuwapa Watanzania zaidi fursa ya kuweza kufanya kazi hapa nchini na kuweza kuchangia.
Sisi kama mamlaka, sisi ni wadhibiti. Kwa hiyo tunawaasa sana sana vyuo waweze kufanya mchakato huo na bodi ya mikopo waweze kupata mikopo. Kwa hiyo sisi kama ni kazi yetu ni kudhibiti hizo sekta mbalimbali ambazo za usalama wa anga. Lakini sisi kama mamlaka tumeweza kuanzisha komiti au kamati inaitwa Training Fund kwa ajili ya urubani wetu na wahandisi. Hiyo sasa hivi ndio tunayo, na huwa tunafanya mchakato wa kuwachagua wale ambao wamefanya vizuri sana kwenye mitihani yetu, ndio tunawasponsor. Kwa hiyo hiyo Training Fund inaongozwa na wadau mbalimbali wa usafiri wa anga, wanatoa michango yao kuwasaidia vijana katika sekta ya uhandisi na urubani. Mahitaji ni makubwa kwa sababu unajua sisi tunadhibitiwa pia na ICAO. Kwa hiyo unakuta kwamba tunatakiwa watu wawe na viwango vya kutosha vya kuridhisha vya kufanya kazi, kama alivyosema pale mkurugenzi wetu kwamba lazima uwe na right attitude. Kwa hiyo unakuta unaweza kaa tu umefaulu kuwa pilot, lakini je, unafaa kuwa pilot kutokana na vigezo ambavyo tumeviweka? Kwa hiyo unakuta vigezo ni vikubwa sana ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kwamba ya usalama, kwa sababu sekta ya anga usalama ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wapo, lakini unakuta hawakidhi haja ile ambayo vigezo inatakiwa viwepo.
Kwa jina naitwa Specioza Rweyemamu, ni rubani, pia ni msimamizi wa mafunzo katika kituo cha training na katika kampuni ya Precision Air. Leo tumekuwa na wahitimu wa kwanza kutoka katika kituo chetu cha Precision Air, na kwetu sisi ni hatua moja kubwa ambayo tumeipiga katika kujaribu kuleta mabadiliko katika sekta yetu, ambako sasa mafunzo kama haya tutayafanya wenyewe nchini na pia tutaongeza wataalam katika anga yetu. Changamoto zipo, lakini nyingi ni anga kama anga, sekta ya anga ina gharama. Kwa hiyo tukisema mafunzo ya marubani ni gharama, inahitaji hela nyingi ambazo zinahitaji kuwa invested. Kwa hiyo kama kuna watu wanaotaka kuinvest, na uhakika mkurugenzi ametoa hiyo nafasi. Na kuna changamoto kwamba mafunzo yenyewe yanakuwa na gharama kubwa, na kuna ule uelewa wa Watanzania kuelewa kozi hizi na kuziona zina nafasi gani. Bado ni sekta ambayo watu wengi hawana taarifa nayo sana.
Kwa jina naitwa Fahad Yahya Suleiman, mimi ni mwanafunzi wa First Graduate for Cabin Crew 2021 katika kampuni ya Precision Air. Ningependa kutoa wito kwa watu wote ambao watakaohitaji kufanya mafunzo katika kampuni ya Precision Air, na changamoto zipo katika kusoma, lakini hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo karibuni sana, Na nyinyi mpate mafunzo, mjionee umuhimu wa hii elimu. Kuiomba serikali yetu na wao wajikidhi katika masuala ya anga, especially kutoa elimu kuhusiana na cabin crew katika Watanzania na halikadhalika kutatua changamoto ambazo zinapatikana katika kampuni tofauti.
Naitwa Angel Michael Ndemila. Mimi ni muhitimu wa kozi ya cabin crew katika chuo cha Precision Air. Ningependa kutoa wito kwa serikali kuweza kuboresha na kuimarisha program ambazo zilizokuwepo katika industry ya aviation, mojawapo ambao ni cabin crew, kuweza kutoa utandawazi ambao utaweza kuelimisha na kuboresha